Nakumbuka Mheshimiwa Rais, wakati ukiwapisha majaji wa rufani mwezi Mei, uliulizia kwamba majaji na mahakimu, je, wana taratibu zozote za kusimamia nidhamu? Na hilo ni swali ambalo lilitufikirisha sana, na niliweza kutayarisha takwimu ya namna gani kwa muda wa miaka 7 iliyopita tumeweza kusimamia nidhamu, na nikisoma haraka haraka zile takwimu bila kutaja majina, inaonyesha kwamba tulikuwa na mashauri mbele ya tume 99 kuanzia 2015 hadi 2019, mashauri 99 kuhusu masuala ya nidhamu, na katika mashauri hayo waliofukuzwa kazi walikuwa 33 kati ya 99. Na kwa bahati mbaya shughuli zetu tunafanya kimya kimya, kwa sababu vile vile tunajaribu kubalance kwamba hatutangazi kwamba tumemfukuza mtumishi wa mahakama kwa kosa lile, kwa sababu taarifa hiyo ikitumika vibaya, kuna wengine wanaweza kuamini kwamba ni mahakama yote kuna changamoto hiyo. Waliostafishwa kwa manufaa ya umma walikuwa 38, ambayo ni asilimia 38. Waliopewa onyo walikuwa 13, ambayo asilimia 13. Waliorejeshwa kazini 15. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba wale waliofukuzwa kazi na kustaafishwa ilikuwa ni asilimia 71. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, ndani ya mahakama kuna mifumo chini ya Tume ya Utumishi wa Mahakama ambayo inashughulikia nidhamu, na waheshimiwa majaji tunaomba sana msiingie katika anga ya tume katika masuala ya nidhamu.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.